Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Bwana Humphrey Polepole ametangaza kujiuzuru nafasi hiyo, ambapo amemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiomba kujiuzuru nafasi hiyo pamoja na nafasi nyingine zote za uongozi alizokuwa nazo, ambapo baada ya kuandika barua ya kujiuzuru ambayo ina maudhui ya sababu za kwa nini ameamua kujiondoa katika nafasi hiyo, alisindikiza na maneno haya yakisema: kwa imani yangu, kwa hofu ya Mungu nilionayo, kwa misingi ambayo nilikuzwa na kujifunza, kwa itikadi ambayo nimeiamini, imenibidi kufanya uamuzi huu. Historia itatoa tafsiri sahihi ya uamuzi wangu. Akaandika, Mungu awabariki. Huyo ni Humphrey Polepole. Sasa barua yenyewe ambayo ameiandika tarehe 13 ya mwezi Julai mwaka 2025 imepelekwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu jijini Dar es Salaam, Tanzania, ikieleza yahusu taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukuarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela pamoja na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi Machi 2022 hadi Aprili 2023 na Havana, Cuba Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi. Ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako nchi yetu, taifa letu na wananchi pamoja na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa shughuli na kushughulikia kero pamoja na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali. Kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliyopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi ya Chama cha Mapinduzi CCM, hususani katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa ni msingi wa kukihusisha chama na fursa kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ang'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Mwishoni pale akaandika Humphrey Polepole, nakala kwenda kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambayo inapatikana pale jijini Dodoma. Huyu ni Humphrey Polepole.
Humphrey Polepole ambaye tumemjua kwa miaka na mikaka akiwa ni mwanaharakati wa kupigania haki hata katika tawala mbalimbali, lakini baadaye alikuja akaingia katika serikali. Humphrey Polepole ambaye anafanya maamuzi haya leo ndiye Humphrey Polepole ambaye pengine watu wengi wamemfahamu. Humphrey Polepole wa miaka 2015, 16, 2020 kabla hajaja kuingia katika nafasi za uongozi. Humphrey Polepole si jina geni miongoni mwa Watanzania ambao asilimia kubwa ni vijana ambao wanatamani pia kuwa kama yeye. Ni kijana ambaye amejenga jina kutokana na uwezo wake katika kujenga pamoja na kutetea hoja. Polepole ambaye amewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia mbunge mteule wa bunge la 12 ambalo lilizinduliwa Novemba mwaka 2020 na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Safari yake katika nyanja ya maendeleo ya vijana ndiyo ambayo ilimuibua kisiasa baada ya rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kumteua kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Harakati zake za utetezi ndani ya jamii hususan vijana ndizo zilizomkuza Polepole licha ya kuwa na ndoto ya kuwa rubani. Katika moja ya mahojiano ambayo aliwahi kuhojiwa, Humphrey Polepole alitanabaisha kuwa ndoto yake ilikuwa kuwa rubani, lakini kwa bahati mbaya uwezo wa familia yake kumudu gharama za masomo zilimfanya akabadilisha ndoto. Nikinukuu alichowahi kuzungumza, "Nilijikuta kuwa nipo active kwenye sekta ya asasi za kiraia licha ya kwamba mwanzoni nilitaka kuwa rubani wa ndege. Wazazi walipenda sana iwe hivyo, ila kwenye familia mambo yalikwenda chini, ndiyo ikawa nimeshindwa kutekeleza ndoto yangu." Hata hivyo, alisema majukumu ndani ya asasi za kiraia aliyokuwa anayatekeleza ilikuwa ni kama hobi, kwa kuwa hapakuwa na malipo ambayo yangemwezesha yeye kujivunia. Wakati baadhi ya watu walikuwa wakimpongeza katika jitihada zake kwa majukumu ambayo amepitia, Polepole anasema alikuwa akijibidisha bila malipo popote alipofika. Safari ya Bwana Humphrey Polepole mwaka 2012 wakati wa vuguvugu la mabadiliko ya tume ya katiba likizidi kupamba moto, ndipo aliyekuwa rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete alitangaza wajumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba, ambapo ilipewa jukumu la kukusanya maoni ya wananchi na kuandaa rasimu ya katiba pendekezwa. Polepole alikuwa ni moja ya vijana waliochomoza ndani ya tume hiyo ambayo ilikuwa na jumla ya wajumbe 30 pekee, 15 kutoka bara, 15 kutoka Zanzibar, pamoja na viongozi wawili wa tume hiyo ambao mwenyekiti alikuwa ni jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba na makamu jaji mstaafu Augustino Ramadhan. Hakika ulikuwa ni uwanja wa Polepole baada ya Polepole kuzunguka nchi nzima kukusanya maoni na kuyawasilisha kwa Watanzania baada ya kuichakata. Lakini kipawa chake cha kuzungumza, kujenga hoja zenye mashiko kilimweka katika, vijana wanasema spotlight, si tunasema watu wa zamani, ramani nzuri ya kisiasa na kiuongozi. Kutokana na uhodari wake wa kuchambua mambo hususan miaka 2014 na 15 ambapo kulikuwa na uchaguzi mkuu uliomuingiza madarakani Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa mara ya kwanza Polepole aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Makala zake ndani ya magazeti pamoja na majukwaa mengine zilizidi kumbeba, ambapo aliongoza Musoma kwa miezi miwili peke yake kabla ya kuhamishiwa Ubungo, ambapo nako alihudumu kwa miezi 5 tu na kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ama hakika alitendea vyema nafasi hiyo. Nafasi hiyo ilimpa umaarufu mkubwa licha ya kwamba baadhi ya wachambuzi waliona ni nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu kwake. Wengi walimfananisha na Nape Moses Nnauye ambaye wakati huo aliachia nafasi hiyo baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wakati huo, lakini hawakukumbuka kuwa umbo la Polepole ni tofauti kabisa na uwezo wake gorofani. Hapa tunazungumza akilini. Novemba 20 mwaka 2020, Rais Magufuli hayati alimteua Polepole kwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine walisema hii ilikuwa ni asante kwa Bwana Polepole kwa kazi ngumu ambayo aliifanya kabla ya kampeni, ndani ya kampeni na hata baada ya kampeni za CCM ambazo zilikiwezesha Chama cha Mapinduzi kujinyakulia ushindi mkubwa wa asilimia zaidi ya 80 mwaka 2020. Humphrey Polepole huyu ambaye leo tunaona anaandika barua ya kuomba kuachia nafasi za uongozi, ubalozi na nafasi nyingine, si mtu wa kawaida mwepesi mwepesi.
Ni kiongozi ambaye ni mkubwa, ni kiongozi ambaye pengine anasumbua si tu labda Tanzania, hata maeneo mengine. Humphrey Polepole, mtakumbuka wakati akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, aliwahi kuja na mpango wake ule wa Sema na Humphrey Polepole, hali ambayo ilimfanya akapitia madhira makubwa sana kiasi cha kuibiwa vitu vyote ambavyo vilikuwa nyumbani kwake, lakini bado aliamini kwamba yeye anahitajika kuwa mtetezi na mzungumzaji ambaye anazungumza kwa niaba ya wale ambao hawana uwezo wa kuzungumza. Mean of voice of voiceless. Hiki ndicho ambacho alikuwa kikifanya Humphrey Polepole. Namuona wapi Humphrey Polepole baada ya kutangaza kujiuzuru? Namuona Humphrey Polepole anarudi kwenye harakati zake zile zile ambazo ndizo zilizomkuza, ambazo ndizo zilizompa umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Tutarajie kuona Humphrey Polepole anayeweza kuja kubadilisha kabisa upepo na dira ya siasa za Tanzania kama ataamua kurudi kama yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Humphrey Polepole ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini alisimama kama mwanachama kutoka chama cha upinzani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, akikosoa kwa hoja, akijibu kwa hoja, akitetea kwa hoja, akikushawishi kwa hoja, na ikibidi akikuvuta kwa hoja zake mpaka unamwelewa. Atakuja kuungana na nani? Tutarajie mambo mengi sana nchini Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.